Jina langu naitwa Hosea Kapangala, ni mkazi wa Tabata Mwananchi na yeah, hivyo. Ai bwana. Unajua unaweza ukamsimulia mtu afu akahisi kama utani. Unajua mimi wakati naingia Dar es Salaam nilikuwa najiona mimi ni mjanja sana. Afu nilikuwa nacheka mtu akitapeliwa unajua. Naambia bwana umetapeliwa vipi wewe? Nini na nini? Mimi ndio mtoto wa Mbeya bwana. Mixer zile ujanja wa Mbeya unauleta Dar es Salaam. Kumbe huu ndio mji uliokusanya watu wa aina tofauti. Unakuta tu umetapeliwa. Bwana, siku moja nina kibaskeli changu. Nakumbuka enzi hizo mimi ni mlinzi. Nafanya Mwenge kule Koka, kiwanda cha Koka. Lakini sasa pembeni ya Koka ndio nilikuwa nalinda. Nilikuwa na kampuni moja hapa mjini sintoitaja. Sitaki kuipa promo lakini nilikuwa mlinzi. Sasa nimeenda, nimefika pale Ubungo. Muuni fulani nataka kuvuka akanisimamisha. Wa vipi? Nikamwambia poa, inakuaje? Nikavimba kuonesha kama mimi mwenyewe muuni. Si nishajua Ubungo wauni wengi. Fresh vipi mwanangu, poa. Sasa sikiliza. Nimepiga simu pale sio muda ili usionyeshe. Akanionyesha fulani kweli tambo linawaka. Unajua enzi hizo zinaingia ingia simu hizi BlackBerry. Oya, nilionyesha bonge la BlackBerry fulani hivi yani kubwa.
Kubwa.
Da, nikasema hii si ndio toto yangu.
Tambo.
Hii inaitwa tambo au inaitwa tambo. Konki lenyewe hilo. Da, nilivyoonyeshwa tambo nikamwambia hey, unataka mfukoni hapa mwanangu nina shilingi 3,000 afu nina simu yangu nyingine ambayo unatumia ya kawaida. Nikamwambia bwana, kwa hiyo inakuwaje? Akamwambia sikiliza, tusiweke mengi hapa mwanangu. Hapa nipe tu laki alafu potea, ikimbia hii simu. Niliyempiga sio mtu ambaye ni hapa hapo. Umeelewa? Nikamwambia mwanangu mimi laki sina. Una shilingi ngapi? Akamwambia sikiliza mwanangu. Na sasa mimi naongea kiuni ujue. Nionekana mimi muuni, kumbe mwanangu ndo naingizwa mjini. Mimi ndo naingizwa mjini. Nishaona sasa ikageuka kama taarifa kama mimi eti ndo namuingiza mjini. Oya, ni watu wazuri mwanangu. Kumbe mimi ndo naingizwa mjini.
Unaingizwa mjini hapo.
Imeenda ile issue. Ambia mwanangu sikia. Nimekuambia hivyo umeelewa. Ngoja nikuwekee kwenye kaki. Akaingiza kwenye kaki. Baba pale ndio kosa lilipofanyika.
Yaani kaitia kwenye kaki mfuko fulani hivi.
Mkufu fulani katia kwenye kaki afu kaivirika cha cha cha, kameshika hii simu, sikia una shilingi ngapi? Nikamwambia mwanangu mimi nina buku 3. Anaona. Simu yako simu gani? Nikamwambia hii mwanangu. Nilikuwa na kitekino fulani. Umeelewa hii? Sikia sasa. Sasa mimi mchoresho nikibaki na hii simu washaanza kufanya msako hapa nitaumbuka. Sasa sikia, lete simu yako hiyo. Lete nayo buku 3. Una hela nyingine? Nikamwambia sina. Shika tena. Sasa ameweka kwenye kaki mle. Nikampa. Alivyochukua baadaye akasema sikia mwanangu, da kwanza simu yangu inaniuma, sikiliza. Shika simu yako, shika na hela yako mwanangu. We tuachane tu na hiyo habari mwanangu. Da, huwezi ukachukua utambo kwa hiyo hela afu na kisimu chenye hiki mimi nitauza shilingi ngapi? Nimeuza sana elfu shilingi ya enzi hizo kiswaswadu hamna hilo neno. Anakuambia kisimu gani hiki mwanangu? Da, wenzio wanachumia matambo. Akanirudishia kabisa ile. Mimi sasa kunirudishia kweli mimi ni kama anachukua ni fulani baadaye akajifanya anaangalia angalia akaangalia kushoto kulia, hebu basi lete. Toa line, toa line fast. Nikatoa. Sasa wenge ndio lipoingia. Akanipa ile kaki na achungulia kweli simu ile. Umeelewa? Akaambia usifungulie hapa mwanangu msala. Oya, nilikiwasha kibaskeli nikanyaga baskeli sijaendeshaga kama siku hiyo. Baskeli imekuwa gari. Mlimani City chwa chwa. Unajua na cha kwanza nakimbia sija akarudi wale wakarudi kuja kuniambia wewe lete hiyo simu ushapata tambo tena. Alafu cha pili nakimbia kwamba msenga kama. Cha tatu ninasema nimemuingiza mjini yule jamaa tambo kama lile.
Yule mjini shule.
Mjini shule. Muuni kumbe kaniingiza yeye. Uaminifu wangu niliotoka nao pale nisifungue ile simu mpaka kazini yeye. Oya, sikutaka kusimama. Chocho chacha. Sasa tunafika Mwenge pale sikutaka njia ya kunyosha, nikasema naweza kanifuatilia nyuma.
Unapotea.
Nikapoteza mboya. Si kabla soko halijavunjwa Mwenge pale. Nikaingia sokoni haisani nitesa. Sikia sasa nikapiga pa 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 pa. Sokoni kule sokoni eti nikajifanya muuni, nikatokezea Mwenge huku soko la saizi jipya lile cha cha nikala nduki. Kwa sasa naingia ofisini pale. Sasa nimeingia nikasaini fasta nimeingia. Oya, nikaenda kwenye mwanga. Katuda nimepata tambo. Hapo simu yangu imeenda na line na 3,000 imeenda ambayo ilikuwa ya kuemea kesho. Oya, nafungua naiona. Sasa naminya sehemu ya kuasha nakuta panabonyea. Blaza, na minya kava la nje ni lile lile. Kanipiga za uso. Nakuja kubomoa ndani bwana. Sio sabuni bora, udongo. Udongo umefinyangwa huu.
Finyanzi ule.
Mfinyanzi ule ti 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 na sijui aliutoa wapi Dar es Salaam mfinyanzi mwanangu. Nabonyeza ka. Oa nikachoka. Asubuhi kutoka kazini siwezi, nisha saini nimempokea shift mwenzangu. Inabidi nisubiri kwanza sikulala. Sawa nasinzia, unajua kazini unaweza ukasinzia. Siku hiyo sikupata usingizi. Asubuhi jamaa amefika, nimeenda kumtafuta jamaa Ubungo. Tafuta tafuta muona. Tafuta tafuta. Baba nikaa nimetapeliwa. Ila akanifunza. Bwana si akajichanganya mmoja akaliako. Mwanangu vipi? Mwanangu tambo yule. Nikamwambia nitakukata makofi. Kwanza yule jamaa naona alishangaa huyu jamaa mbona ana hasira sana. Kumbe nishapigwaga tukio. Kwa bwana niliingizwa mjini kiasi hicho kwa kujiona mjanja.
Janja.
Kumbe unaweza ukatapeliwa kwa namna moja au nyingine.
Au nyingine.
Na kingine tuna tamaa vijana. Watu wengi tuna tamaa, tunataka mafanikio ya haraka haraka.
Ya pasta
Kumbe hatutakiwi kuwa hivyo. Baada ya kutaka mafanikio ya haraka haraka hayo tunaingizwa kwenye mji wa watakatifu, sijui mji wa watu waovu.
Tunaingizwa huko, tukishaingizwa huko tayari unajikuta hata kile ulichonacho kimenyang'anywa. Umeona? Kwa hiyo tunatakiwa vijana kupambana na hali zetu, kukubali. Sijui makutatu wanacheza mikamari ya wetu, unaona wamekusanyika, kumbe pita tu usiende.
Pita sha. TV 5,000.
Nani akuuzie TV 5,000 hapa mjini wewe? Yeye akaokota. Kwa hiyo bwana, tunatapeliwa sana, lakini mimi niseme tu siwezi kutapeliwa tena. Nimejifunza, wamenifunza. Lakini kikubwa nilichojifunza katika hili, tamaa. Ushauri ni huu tu kwamba lazima wajifunze kwamba ni tamaa. Kwani nini unafikiri? Tunataka haraka haraka, tupunguze tamaa ya kutaka shortcut. TV ya 250,000 unaambiwa 20,000. Hivyo una akili timamu? Sio mbovu. Simu ya 500,000 unaambiwa shilingi 25,000. Unaenda unanunua, ni akili timamu hiyo?
Ndani.
Haina utumbo ndani. Anakuambia unaenda tu utarekebisha hapa, utafanya hivi, utafanya hivi. Umeelewa? Wewe kwa akili yako mbovu unaenda. Kwa hiyo inabidi kitu kimoja vijana tujifunze na watu wengine, hata watu wazima nao wana tamaa. Wote vijana, watu wazima, sijui rika tofauti tofauti, tujifunze kwamba hatutakiwi shortcut, tunatakiwa tumuombe Mungu atupe mafanikio yale ya halali taratibu. Hakuna tajiri wa haraka bro.
Mjini shamba.
Shule, shamba kwa jembe tu kalime.